Sura ya 85, sura ya 85 mstari wa 9 mpaka mstari wa 13. Maandiko yanasema, hakika wokovu wake ukaribu na wamchao, utukufu wake katika nchi yetu. Fadhili na kweli zimekutana, haki na amani zimebusiana. Kweli imechipuka katika nchi, haki imechungulia kutoka mbinguni. Naam, Bwana atatoa kilicho chema na nchi yetu itatoa mazao yake. Haki itakwenda mbele zake, nayo itazifanya hatua zake kuwa njia. Bwana Yesu asifiwe. Leo kuna vitu Mungu anavizungumza mahali hapa ambavyo nataka tuviangalie. Nataka kuzungumza namna mbinguni na duniani kunavyokutana. Haleluya! Namna ambavyo tukiwa duniani tunavyokutana na mbinguni na mbinguni zinavyokutana na duniani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa hapa Biblia inasema wokovu ukaribu, wokovu wa Bwana ukaribu na wamchao, na utukufu wake ukae katika nchi yetu. Naposema nchi yetu, unaweza kuipa maana. Unaweza kusema nchi yetu kimaanisha Tanzania, unaweza kusema nchi yetu kimaanisha himaya ya familia yako, za kusema nchi yetu kimaanisha huduma yetu, utukufu wa Bwana ukae katika huduma yetu. Unaweza kusema nchi yetu ukimaanisha eneo lako la kazi. Jina la Bwana, utukufu wa Bwana ukae kwenye eneo lako la kazi, na kadhalika na kadhalika. Kwa hili neno nchi yetu usilitafsiri tu Tanzania, litafsiri kwa mahali ambapo wewe unahitaji utukufu wa Bwana ukae na upakalie kwa upande wako. Jina la Bwana barikiwe. Wokovu wa Mungu unaishi na watu wanaomcha na utukufu wake unakaa kwenye nchi yao. Watu wanaomcha Mungu, wokovu wake unakaa nao na utukufu wake unakaa kwenye nchi yao. Jina la Bwana barikiwe. Sasa nchi, wewe weka nchi unayoijua wewe. Anasema mstari wa 10, fadhili na kweli zimekutana, haki na amani zimebusiana. Fadhili na kweli, maana yake mahali pana kweli na fadhili na kuwepo, alafu mahali pana haki na amani inakuwepo. Alafu anasema kimoja ni cha chimbuko lake kinatakiwa kutokea mbinguni na kingine kinatakiwa kitokee duniani. Kweli inatakiwa ionekane duniani, halafu haki itokee mbinguni. Kweli katika dunia kukisha kuwepo kweli, haki inaachiliwa kutokea mbinguni. Ndivyo mbingu na dunia zinavyokutana. Haleluya! Ndivyo duniani na mbinguni kunavyokutana. Jina la Bwana barikiwe. Anasema kweli inachipuka katika nchi na haki inachungulia kutoka mbinguni. Na kukisha kuwepo kweli katika nchi, Mungu hakosi kuachilia haki kutoka mbinguni. Vinakutana. Na kweli kisha kuwepo, anasema zinakutana na fadhili, na haki kisha kuwepo inabusiana na amani. Amani lazima iwepo, haki kisha kuwa ipo. Fadhili haitakosekana mahali kweli ipo. Jina la Bwana barikiwe. Na kweli inachipuka duniani katika nchi, na haki inachungulia kutoka mbinguni. Nasema maneno haya kwa sababu nataka tuanze kuwa tunajifunza siri za kumleta Mungu kwetu, siri za kutomkosa Mungu. Haleluya! Siri za kutokosa kibali cha Mungu, siri za kutokosa upendeleo wa Mungu, siri za kutokosa kumwona Mungu, siri za kufanya tusitafute Mungu halafu Mungu haonekani, tusiite Mungu halafu Mungu haitiki. Ndio maana nimewaambia Mungu atusaidie kubadilisha namna ya kuomba. Tumezoea kuomba, tunatoka popote tulipotoka na kwa maisha yetu tunayoishi, tunaanza kusema Mungu tunaomba tupiganie, majaribu yamekuwa mengi Bwana nitetee. Lakini nakutetea kutoka kwenye kona gani? Lazima haki chungulie kutoka mbinguni, na ikichungulia ione kwenye nchi kuna kweli. Haipo haiji. Kweli ikichipuka kwenye nchi, haki nayo inachungulia kutoka mbinguni. Sasa tunaishi maisha yote halafu tunasema Mungu anitetee. Inatokea wapi? Nini Mungu anaona? Haki inachungulia kutoka mbinguni, ikiona kweli ikichipuka kwenye nchi. Jina la Bwana barikiwe. Haleluya. Tunatoka popote tunapotoka na maisha yetu tunayoishi, Tunasema Mungu, tunaomba tufungulie milango ya pesa, tunaomba tubariki milango ya pesa. Kwa utaratibu upi? Kwa maisha yapi? Kwa kibali kipi? Jina la Bwana barikiwe. Jina la Bwana barikiwe. Nawafundisha tunapoomba tubadilishe namna ya kuomba. Tujifunze kuomba mambo ya adili, mambo ambayo yakisha kuwepo hayo tunayoomba kwa nguvu nyingi, tutaomba kwa wepesi na kwa urahisi. Mengine tutayapata hata tusipoyaomba. Mungu atatupigania hata tusipoomba kutupigania. Mungu atafungua njia hata tusipoomba njia zifunguke. Jina la Bwana barikiwe. Kuna vitu Mungu akishaviona tu, Mungu akishaviona tu anaanza kutenda, anaanza kuonekana. Soma mstari unaofuata pale, mstari wa 12. Anasema, naam, Bwana atatoa kilicho chema. Atatoa kilicho chema kutokea mstari wa 11 na wa 10. Fadhili na kweli zimekutana. Hivi vitu lazima vikutane ili mstari wa 13, wa 12 pale Bwana atoe kilicho chema. Ili Bwana atoe kilicho chema. Fadhili na kweli kwanza zikutane. Haki na amani zibusiane. Kweli ichipuke kwenye nchi na haki kutane nayo kutokea mbinguni. Jina la Bwana barikiwe. Matokeo, hakuna kinachomzuia Bwana kutoa kilicho chema. Vitu hivyo vikishajaa kwenye nchi, maana yake mbingu na nchi zimekutana. Wahi kusikia wahubiri wa zamani wakituhubiri miaka hiyo wakisema unakume pull heaven down. Hale, ulishasikia hiyo? PhD, pull heavens down. Sasa vinavyo pull heavens down ni hivi: kweli ikichipuka katika nchi, haki nayo inachungulia kutoka mbinguni. Kweli inahusiana na amani, kweli inakutana na fadhili, haki inahusiana na amani. Kweli na haki zinakutana. Haki kweli kimechipuka kwenye nchi na haki kimechungulia kutoka mbinguni. Mungu ndiye anayetoa haki. Na kwa nini tunamisi sana? Kwa sababu shetani ametufunika macho, akatuingizia kitu kinachoitwa kujihesabia haki wenyewe, kujiona wenye haki machoni petu wenyewe bila kujali Mungu anatuona wenye haki kiasi gani mbele zake, kujipa haki bila kujipima Mungu anaonaje haki yetu. Yesu aliwahi kuzungumza kitu akasema, ninyi haki yenu isipopita haki ya waandishi na Mafarisayo. Shida ya Mafarisayo na waandishi ilikuwa nini? Kusema sisi tuko vizuri. Haleluya. Sisi wana wa ufalme. Sina sisi tunazo. Wana wa mimi mtoto wa Mungu, msinichezee. Lakini wewe mtoto wa Mungu unafanya mambo ya watoto wa Mungu kweli? Unaishi maisha ya watoto wa Mungu? Unawaza mawazo ya watoto wa Mungu? Na kama sivyo utaenjoy marupurupu vipi ya wana wa Mungu wakati maisha unaoishi sio ya wana? Mwana awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, japokuwa yu bwana wa yote. Mwana awapo mtoto hatofautiani na mtumwa. Manake mwana asipokuwa kiroho akatenda mambo ya watu waliokuwa kiroho, akaanza kuwa anasema kama mwana aliyekuwa kiroho, akasema nilipokuwa mtu mzima nikabatilisha mambo ya kitoto. Kwa mtoto nilikuwa nasema kama mtoto, nafahamu kama mtoto, nafikiri kama mtoto, kama mtoto mdogo. Nilipokuwa mtu mzima mambo nilifanya nibatilisha namna yangu ya kufahamu, namna yangu ya kuongea, namna yangu ya kufikiri. Kaanza kufikiri kama mtu mzima. Sasa mwana awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, maana anawaza kama mtumwa, anafikiri kama mtumwa, anafahamu kama mtumwa, anaongea kama mtumwa. Ni lini ataenjoy au atafurahia, atapokea marupurupu ya wana wakati anaishi kama mtumwa, anaongea kama mtumwa, anawaza kama mtumwa, anatenda kama mtumwa? Jina la Bwana abarikiwe. Na moja ya sifa za roho ya utumwa ni hofu. Na Paulo kaandika kwa Warumi akasema, hatupokea roho ya utumwa iletayo hofu, mashaka, kutokuamini. Ni roho ya utumwa hiyo, na ni matokeo ya kutokukua kiroho. Lakini mwana awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, angawa yu bwana wa yote. Vitu vyake vyote huwekwa chini ya mawakili hata wakati ulioamriwa, atakapokuwa mtu mzima. Kwa kuna mambo tutaomba sana, Mungu fungua milango hii, fungua barabara zile, Ngoja nikuonyeshe njia zinavyofunguka. Anasema hivi, mstari wa 12, na Bwana atatoa kilicho chema na nchi yetu, ile nchi tulikuwa tunaizungumza mstari wa 9, utukufu wake ukae katika nchi yetu. Sasa mwishoni, angalia, anasema na hiyo nchi ambayo tayari utukufu wa Mungu unakaa juu yake, hiyo kazi ambayo tayari utukufu wa Mungu unakaa juu yake, hiyo biashara ambayo tayari utukufu wa Mungu unakaa juu yake, hiyo huduma ambayo tayari utukufu wa Mungu unakaa juu yake, hiyo familia ambayo tayari utukufu wa Mungu unakaa juu yake. Pale mwishoni anasema nchi hiyo itatoa mazao yake. Ndio maana nikamwambia kuna mengine tunayaomba kwa kujisumbua sana, kumbe kulikuwa na njia rahisi za kuyafanya yatokee, kulikuwa na njia nyepesi za kuyafanya yatokee. Haleluya. Anasema mbingu zikishaachilia haki, na anasema haki yenu lazima izidi ya Mafarisayo. Na shida ya Mafarisayo ni kujihesabia haki baada ya mbingu kuwahesabia haki, baada ya haki yao kutoka mbinguni, haki yao inatoka kwao wenyewe. Sasa tujiangalie, tusimilikiwe na roho ya Kifarisayo. Tunakwenda pamoja. Tujiangalie, tusimilikiwe na roho ya Kifarisayo, kwa sababu nasema mtu akibaki kwenye level ya haki ya Kifarisayo, Yesu anasema hatarithi ufalme wa Mungu, hata uingia kabisa. Haki yenu isipozidi haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtauingia kabisa ufalme wa Mungu. Na ufalme wa Mungu, Yesu alisema unatoa vitu vyema, anasema unatoa vya zamani na vipya. Haleluya. Ndani ya ufalme wa Mungu kuna kila kitu, vya zamani na vipya, vyote vimo. Lakini ili mtavipate vyote, haki yake izidi haki ya waandishi Mafarisayo. Na haki ya Mafarisayo na waandishi tofauti ni hiyo. Ya Mafarisayo na waandishi wanajihesabiwa wenyewe, wanajihesabia wenyewe. Ya wanafunzi watakatifu inatoka juu kwa Baba. Haleluya. Tukitembea na haki ya kujihesabia wenyewe, haitapishana na waandishi na Mafarisayo, na hatutauingia ufalme kabisa. Na Yesu anasema tukiomba, mkitaka maombi yawe ya maana, ombeni ufalme wake uje.